Niwatake manispaa zote tano tuwakwamue vikundi vyetu viingie katika masoko ya supermarket kwa bidhaa nzuri walizonazo. Nyie mnakwama, nimeona bidhaa nzuri kabisa, unatakiwa iwe supermarket, lakini hana barcode. Hawa kina mama, narudia tena, lazima tuwatie moyo, sio kuwakatisha tamaa. Mtu anakwambia njoo nikagulie sabuni zako, unafika pale unasema na wewe unafanya nini hiki kitu? Mtie moyo, unaweza, bado kidogo tu. Kwa hiyo mamlaka zile za udhibiti ya ubora ya bidhaa wanazotengeneza akina mama, mwaone hawa kama watu muhimu, mwape ushauri mzuri, tusiwakatishe tamaa. Kwa heshima kubwa niweze kukabidhi hundi ya mikopo hii kiasi kikubwa cha fedha katika manispaa ya Temeke, shilingi bilioni 4 milioni 619 laki 685 692, lakini na vifaa vingine ikiwemo pikipiki na bajaji kwa ajili ya wanufaika.
Kama mlivyoshuhudia, bilioni 4 milioni 619 laki 185 na 692 ni mkopo mkubwa sana ambao umeshawahi kutolewa na halmashauri. Hii ndiyo mara ya kwanza. Na mkopo huu makundi ya wanawake yako 94, makundi ya vijana 62 na makundi ya walemavu ni 29. Jumla ya wanufaika wa mkopo huu ni 1146. Mikopo sisi ni takwa la kisheria, lakini ni dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Suluhu Hassan kuwafikia kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Ushuhuda huu ambao mmeona leo ni dhamira hiyo hiyo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha anaboresha maisha ya wananchi kupitia mikopo ambayo haina riba.
Sisi tumejipanga kuhusu tunachukua bajaji. Kwa hiyo bajaji zitatuwezesha kutuendesha kwa marejesho na kwa matumizi yetu mengine. Mimi nawaambia wanawake wenzangu, tukipata mikopo hii tujiwezeshe kimaisha na kujiwezesha kibiashara zaidi. Tuwe zaidi juu ya zaidi.
Mkopo nimeupokea kwanza kwa mikono miwili kwa sababu ni mkopo ambao kwanza hauna riba. Na pia utaniwezesha mimi kuendeleza maisha yangu. Unajua mkopo ambao hauna riba kidogo upatikanaji wako unakuwa mgumu. Sasa tunashukuru sana kwa manispaa yetu ya Temeke kuweza kutupatia mkopo huu ambao hauna riba.
Asanteni sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuruhusu kuendelea majukumu mengine.